Jambo katika saikolojia yangu, nimesaikolojia. Mara nyingi wamama ambao hawana sura nzuri wanazaa watoto wazuri. Wale mabinti wenye macho kama mayai, wazazi wao ukiwaangalia hawafanani, na imekuwa ni changamoto. Akasifiwa na vijana, akaambiwa wewe dada unalipa, macho yako ni kama dagaa ya Kigoma. Mama hasemi. Hata kama wachumba wanakuja nyumbani, mwambia wewe mama utoke ndiba kusanga niko naomba nikwambie, hata kama mama yako yuko namna gani, ni mweusi kama hii maiki, mwambie mama baki hapo, huyu mchumba wako akija kuone ajue kwamba nimezaliwa na wewe. Niombe wewe msomi, umusikilize baba yake aliyekuzaa. Huyu baba ndiye amekusababisha uwe hivyo, lakini wewe mtoto wetu usimdharau mama yake akiwa nini, akiwa mzee. Huyu mama alikubeba, huyu mama ameingia kwenye gharama mbalimbali kwa ajili yako. Ndio tunapoenda katika maisha ya kawaida. Hebu niombe niseme kwamba watoto wenzetu ambao tunawazana wengine tunafanana na wengine katika hali hiyo, tafadhali lilia baraka ya mzazi wako. Mzazi anapokuambia mwanangu tulia, tulia. Baba anapokuambia kijana tulia, tulia. Kuna vijana wengine nimewapenda sana wakati wanaonyesha hizi alama hizi, ngoja niseme nisiseme. Mimi katika kukua kwangu.